Bismillah. Kwenye Uislamu hatuna mambo haya boyfriend na girlfriend, kwa sababu uhusiano huo unakuwa ni uhusiano wa haramu, wa kutengeza mahusiano kabla ya kuoana. Na ukidai ya kwamba nitampataje mchumba, ni watu wengi tu wamekuwa wakioa bila kutengeza uhusiano wa mchumba wa nini, wa boyfriend na girlfriend. Kitu ambacho ni muhimu ni kwamba mwanamke, njia ziko ambazo zimekuwa zikitumika toka zamani na mpaka leo. Mtu anapotafuta mke, una nini? Wewe unapofikia wewe ni umri sasa unataka kuoa na unataka mwanamke kweli, unataka kumuoa, unafanya nini? Unachunguza. Ukishajua ya kwamba kuna binti katika nyumba fulani, unafanya kuchunguza. Si lazima uende ukae naye uzungumze, mkae mjuane, sijui nini, haya haya, la. Kwanza, jambo la kwanza ni unachunguza kwa nje, kwa kuulizia watu ambao wanamjua, familia zinazomjua, na wakati mwingine huwa hahitaji hata kunini, kwa sababu nini? Wewe mahali labda kama ni mahali ambapo unaishi karibu, utakuwa unajua sifa zake kiwango fulani, kwa sababu anatoka kila siku, anaonekana harakati zake, anazungumza na watu. Hawezi kuwa ati msichana hakai tu amefunga midomo na azungumzi na watu, amejifungia ndani ya nyumba ati hajulikani. La, huwa anatoka anaenda, kama ni shule anaonekana anaenda shule, kama ana harakati za kijamii anaonekana ni. Sasa kumjua, kwani lazima ukuwe na uhusiano naye ndio uweze kumjua zaidi? Hicho kiwango kinatosha. Ukitaka sasa kujua zaidi, kuchunguza, unatuma watu ambao watakuweza kujua mambo yale ambao hukuweza kujua. Basi baada ya hapo kuna nini? Ukishachagua ya kwamba sasa huyu ndio umeamua kuchagua, mnazungumza nao nini wazazi, ima wewe ndio uende au labda una mtu unazungumza na wenye wahusika ni wazazi, mnakaa. Ikisha hivyo, huwa kawaida katika vikao kama hivyo wanapatiwa nafasi ya kuzungumza. Wewe umeenda kufanya kuchumbia, ukienda kwenye nyumba ile, wazazi kwa sababu wanajua binti yao anataka kuolewa na wewe unataka kuoa, ikiwa umekuja na mzazi wako au uko peke yako na nini, la muhimu ni kwamba wao wanapatiwa nafasi ya kukaa wawili pamoja na kuzungumza na kuelewana na hahitaji ati kila siku, kikao kimoja kinatosha ya kuweza kujuana, kutoleana masharti na mengineyo na kukubaliana. Baada ya hapo mnakuja mnajulisha wazazi, tumekubaliana ya kwamba haya ndio masharti, haya ndio yaliyoko na nini. Basi hayo mengine yanakuja. Ndio katika Uislamu kuna mambo ambayo mwanaume ameruhusiwa, mwanamke haruhusiwi kumwangalia mwili wake, lakini unapokuwa unataka kumuoa na una nia yani kumuoa, mnapokuwa katika sehemu kama ile sasa, anaruhusiwa au unaruhusiwa kunini? Kuona uso wake, kuona nywele yake na labda miguu yake, upande wa miguu na nini, bila yeye kujisitiri. Basi ukiona ya kwamba umeridhia, hakuna kasoro ambayo labda umeona labda kwenye nywele yake, kwenye kichwa chake na nini na miguu yake na nini, hapo basi anajisitiri na mnakuja mnaweza kufunga ndoa. Lakini sio wengine huwa wanafanya nini, ni mpaka tukutane tufanye urafiki, tuende pamoja sehemu huku na kule na mambo mengine, bado tunajuana mwaka mzima, bado watu wanajuana, watu wanajuana bado, mnajua mwaka mzima, yani mpaka mwaka mzima mtaka kusema bado mnataka kujuana. Hiyo ndio boyfriend. Na hiyo sasa katika Uislamu haikubaliwi. Kuna mipaka hiyo ambayo iko, na ikiwa hukumridhia basi unakata uhusiano na unaendelea na sio ati baadaye tena baada ya kutoka hapo, kabla mjafunga au hamjaelewana na nini, mkae sasa muwe mkizungumza kwenye masimu na kwenye WhatsApp sijui kwa nini na nini. Hayo yote yani mahusiano ambayo yanakuwa yako nje ya sheria, kwa sababu sio kwa lengo la ndoa na pia sio ya kurefusha. Kama ni baada ya kuwa tumekubaliana nitakuoa, Basi hapo ndio mnaweza kuwa mahusiano, hamna shida ya kuzungumza kwa simu na nini na vitu kama hivyo, hamna tatizo, lakini kabla ya hapo inakuwa haijuzu. Naam.